Naam, ni kutoka katika viunga vya mahakama ambapo Halima Mdee pamoja na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanakwenda kuchuana vikali. Jopo la mawakili upande wa utetezi ni Peter Madeleka, Jeremia Mtobesya, Joseph Ole Shangai, Jonas Masiaya, Dennis Moses Shangai, Jebra Kambole, Nicolaus Sendeu, Julius Losia, Ngeyani Laiza, Samaito Molel, Adolf Temba, John Laimbei na Deogratius Njau. Linaongozwa na wakili Peter Kibatala. Anatoa ufafanuzi kidogo wakili Peter Kibatala ambapo anasema kilichofanyika jana mahakamani ni kuruhusu sasa kesi ya msingi isikilizwe. Hapa tunaweza kuwapata kizimbani waleta maombi, yani wabunge 19 ambao labda watapata fursa ya kufanyiwa cross examination na mawakili wetu watueleze nani aliwapa fomu sahihi, mihuri ya Chadema. Hiyo ndio kazi ambayo inakwenda kufanyika. Wakili Peter Kibatala anatudodosa hoja sita ambazo anakwenda kuwatwanga nazo wabunge hao 19, ambapo anasema moja, watakuwa na maswali mengi ya kumjibu kuhusu walivyoupata huo ubunge wao, nani alisaini nyaraka zao, nani alijaza fomu kwa niaba ya katibu mkuu wa Chadema, na ili kujitetea watalazimika kuwasilisha nyaraka hizo. Namba 2, NEC itaingizwa kwenye kashfa ya karne, kwani wataitwa mahakamani kama mashahidi juu ya nani aliwapa barua za uteuzi na fomu namba 12C ambazo zinatakiwa kusainiwa na katibu mkuu wa chama cha siasa. Tatu, Nusrat Hanje alitolewa gerezani usiku na kwenda kuapishwa kuwa mbunge. Atatakiwa kujibu alitolewa kwa utaratibu upi na aliwezaje kujaza fomu za kugombea ubunge akiwa gerezani. Ataliingiza jeshi la magereza katika kashfa kubwa ya jinsi wasivyofuata sheria za magereza. Nne, nyaraka za kugushi, watakuwa na mzigo wa kujieleza kuhusu nyaraka walizogushi kwa kushirikiana na NEC ili wateuliwa kuwa wabunge. Jambo hili litaivua nguo tume na serikali nzima. Tano, Hawa Mwaifunga, Kunti Yusufu na Grace Tendega watakuwa na kazi ya kuieleza mahakama ushiriki wa katibu wa wabunge wa CCM Lweikeza katika kuandaa orodha ya majina ya wabunge hao. Kazi hii itaivua nguo CCM na jinsi walivyoweza kushiriki kwenye kashfa hii. Jambo la sita na kubwa kabisa ni Spika Job Ndugai atatakiwa kuitwa na kuwa shahidi kueleza alipotoa orodha ya wabunge hao na baada ya Chadema kuwafukuza ni kwa nini aliendelea kuwakumbatia kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 71 kifungu cha kwanza a ambayo imetamka wazi kuwa mbunge atapoteza sifa za kuwa mbunge kama atafukuzwa wanachama na chama chake cha siasa. Mambo ni mazito kweli kweli. Hii ni dodoso dogo tu ambalo wakili Peter Kibatala amejaribu kutudodosa, na hivi sasa moja kwa moja tunaingia ndani ya viunga vya mahakama. Usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili twende sawa. Unadhani kwa haraka haraka, je, Halima Mdee pamoja na wenzake 18 watachomoka au nini kinakwenda kutokea? Naam, ni kutoka katika viunga vya mahakama ambapo Halima Mdee pamoja na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanakwenda kuchuana vikali. Jopo la mawakili upande wa utetezi ni Peter Madeleka, Jeremia Mtobesya, Joseph Ole Shangai, Jonas Masiaya, Dennis Moses Shangai, Jebra Kambole, Nicolaus Sendeu, Julius Losia, Ngeyani Laiza, Samaito Molel, Adolf Temba, John Laimbei na Deogratius Njau. Linaongozwa na wakili Peter Kibatala. Anatoa ufafanuzi kidogo wakili Peter Kibatala ambapo anasema kilichofanyika jana mahakamani ni kuruhusu sasa kesi ya msingi isikilizwe.
Hapa tunaweza kuwapata kizimbani waleta maombi, yani wabunge 19 ambao labda watapata fursa ya kufanyiwa cross examination na mawakili wetu, watueleze nani aliwapa fomu sahihi, mihuri ya Chadema. Hiyo ndio kazi ambayo inakwenda kufanyika. Wakili Peter Kibatala anatudodosa hoja sita ambazo anakwenda kuwatwanga nazo wabunge hao 19, ambapo anasema moja, watakuwa na maswali mengi ya kumjibu kuhusu walivyoupata huo ubunge wao, nani alisaini nyaraka zao, nani alijaza fomu kwa niaba ya katibu mkuu wa Chadema, na ili kujitetea watalazimika kuwasilisha nyaraka hizo. Namba 2, NEC itaingizwa kwenye kashfa ya karne, kwani wataitwa mahakamani kama mashahidi juu ya nani aliwapa barua za uteuzi na fomu namba 12C ambazo zinatakiwa kusainiwa na katibu mkuu wa chama cha siasa. Tatu, Nusrat Hanje alitolewa gerezani usiku na kwenda kuapishwa kuwa mbunge. Atatakiwa kujibu alitolewa kwa utaratibu upi na aliwezaje kujaza fomu za kugombea ubunge akiwa gerezani. Ataliingiza jeshi la magereza katika kashfa kubwa ya jinsi wasivyofuata sheria za magereza. Nne, nyaraka za kugushi watakuwa na mzigo wa kujieleza kuhusu nyaraka walizogushi kwa kushirikiana na NEC ili wateuliwa kuwa wabunge. Jambo hili litaivua nguo tume na serikali nzima. Tano, Hawa Mwaifunga, Kunti Yusufu na Grace Tendega watakuwa na kazi ya kuieleza mahakama ushiriki wa katibu wa wabunge wa CCM Lweikeza katika kuandaa orodha ya majina ya wabunge hao. Kazi hii itaivua nguo CCM na jinsi walivyoweza kushiriki kwenye kashfa hii. Jambo la sita na kubwa kabisa ni Spika Job Ndugai atatakiwa kuitwa na kuwa shahidi kueleza alipotoa orodha ya wabunge hao na baada ya Chadema kuwafukuza ni kwa nini aliendelea kuwakumbatia kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 71 kifungu cha kwanza a ambayo imetamka wazi kuwa mbunge atapoteza sifa za kuwa mbunge kama atafukuzwa wanachama na chama chake cha siasa. Mambo ni mazito kwelikweli. Hii ni dodoso dogo tu ambalo wakili Peter Kibatala amejaribu kutudodosa, na hivi sasa moja kwa moja tunaingia ndani ya viunga vya mahakama. Usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili twende sawa. Unadhani kwa haraka haraka, je, Halima Mdee pamoja na wenzake 18 watachomoka au nini kinakwenda kutokea?